Siongee mambo ya sasa hiyo hiyo wakati wetu sasa ndio unasikia sasa kuna machokora ndio wanachotaga mavi na mkebe, unaona kama una do ya kumpatia lazima akumwagilie urudi ukachange.
In short, wacha tuseme upoko.
Bado wanaweza kushika wakuingize kwa chochoro na ile nguvu na wakurep, unaona hakuna kitu wangefanyaga juu walikuwa na nguvu pia enzio. Na sisi unajua bado tuko mademu wadogo, kuna mademu wakubwa hawataki kuona nyinyi wadogo mkikuja pale juu mnawanyang'anya kazi, unaona wanarushia mpaka
Aha.
kuna mwingine angekuja akushike akwambia alikuona na chali yake, mkiongea hata una ile na ule chali yake, labda mko mnavuta ndoma ama mnakula jaba ama mko tu, unaona ile best, mtu anakuja tu ameshaanza kukuharass kukuchapa bure. Juu sio mwingine amefungwa miaka 7, mwingine amefungwa sijui miezi ngapi, wewe umekuja na 2 weeks ya loitering. Unajua loitering ni nini? Si ambapo loitering ulishika huko ukizunguka hata una mahali pa kwenda unataka kujiuza. Sasa unajua mahali ukiingia pale once jela ndio unapataga pia kuna walimu.
Mama Sizzla, wengi wameuliza sana kwamba tuache kufanyia show kule kwa mateenager, tufanye show yako kando. Ndiposa nimekuita kidogo tuweze kuongea 1 2 3, utueleze kuhusu your life, utueleze at least tujue ni nani Mama Sizzla. Watu walikuona kidogo pale, alafu saizi sasa wamesema tuletee Madhe in full, atupe story, advice, atu advice. So ni nini unaweza tuambia leo? Kwa kwanza tuambie ni nani Mama Sizzla?
Mama Sizzla naitwa Angeli. Kwa kwangu nimekulia na huku pande za Ngong, nimesoma huko Kerala Point Primary, nikafika class 6 nikakata shule kidogo, tukakosana na mother, nikakuja na huku Kayole. Kayole ndio nimekaa sana tangu tumejuana na Mumbi. Nimekaa Kayole for 20 years, lakini kabla hiyo nilitoka home nilikuwa na kitu 16 years, nikatoroka home. Sasa kutoroka home kwenye nilienda kwa mabeste, wakaanza kunionyesha twende reggae. Reggae kidogo, hata sijui reggae inaendaje, tunaingia mara tumeenda pale Jeevanjee, tumebuy machipo, tumekula kidogo, tumetoka. Tukitoka nako tunaenda Uhuru Park, na sina tumelala huko saa zingine. Sasa ndio kidogo kidogo tukaona huko kwa usiku kuna mahali kuna kama taa, tukataka kujua mataa inawaka kwa nini. Sikukaribia tukafuata pale ni reggae inapigwa Monday, Wednesday kuna sijui Mugithi na Friday hivyo. Sikakuwa tunaenda pale sasa, naambiwa ni ladies night, ni free. Tunaingia ni free. Kidogo kidogo tena tushaanza kulipishwa sijui kobole, ile kobole ipatikani lazima
Unasema hiyo ni mwaka
ni ma 90s hapo.
Mlipisha reggae 5 bob.
Eh.
Eh?
Na ipatikani bado. Sasa tuko kazi hata sasa ndipo tukajuaga mtu anaambiaga mtu tukaambia baadaye sasa wale wakubwa huku na mtu unajua unamwambia kupatie kobole ama akulipie. Sasa tunafanya hivyo kidogo kidogo, sasa tunakokwenda kulala bado ndio tukashinda mahali kwa uwanja tumelala, ama madhaude mmoja akitoka tunaenda tunalala. Mwenye alikuwa na chali unaenda kwao, lakini wewe hutaki kuwa na chali bado saa hiyo wewe unataka tu kukaa Raha tu ipigwe, bora sherehe.
Raha ipigwe. Bora sherehe. Unasema ulikuwa na miaka 16, 16 years. Lakini sherehe inapigwa.
Inapigwa, lakini mimi huko si huko, nataka tu yani kule kwa kurukaruka, kwa kukula niko, lakini mambo ya kulala na wanaume a.
So after that umeanza kuingia reggae, nyumbani wanakutafuta, shule maybe?
Wananitafuta lakini hawajui mahali niko. Walinitafuta wakanitafuta, ndio kidogo ndio mtu jua akasema huyo msichana tunamuona kaka Kayole. Mara ya kwanza akakuja aunti yangu, sister yangu na cousin zangu. Walipokuja kwanza nilipata vijelewa, tumetoka kukunywa na nimchana na sababu nishafundishwa kukunywa na wao wakubwa. Tumetoka kukunywa sijui ilikuwa itoto hivyo.
Aha.
Nikaona si wale tunajua kuangalia, nikaona ni aunti yangu, sister yangu, brother yangu na makazini zangu. Wakuja wakaniongelesha, wakaniambia mama ananitaka nirudi home. Kaambia sawa, niko tu poa, lakini waniache for now, after 2 weeks ama one week nitakuja.
Kaenda.
Wakaacha wamenibaia lunch nini nini, wakaza kama niko sawa, nikaambia niko sawa. Kaonyesha mahali tulikuwa tunakaa, tulikuwa na nyumba moja madem saba.
Nyumba moja madem saba.
Saba, na watoto watatu.
Mnalipa bill na wako na watoto pia.
Walikuwa na watu na watoto watatu. Nyumba yenyewe ilikuwa sijui ni so saba na zilikuwa zinakosa sasa, haya shajikobolea kanyumba saa wanajua saa wanakupatia mahali pa kulala. Sasa hiyo nyumba ni so saba lakini zinakosa. Hiyo landlord anakuja alikuwa kutoka Murang'a Atuambia wasichana wadogo mkikosa pesa na hawa mama wazee wako huku wanalipa pesa, kwani mnafanya nini? Kaambia sijui hiyo mzee sijui nini alikuwa anatuongelesha vibaya, lakini hatujali. Na hapo niwaambia enda ukuje kesho utapata zimepatikana. Juu kuna mmoja alikuwa ameolewa, mwingine pia ameolewa na akaachika. Sasa tumeshikana tu ka group yani. Kidogo kidogo, sasa mimi nishaingia road, sasa nimejua kila kitu unajua. Nishaenda mimi kidogo hivi, nimeonyesha ukiendaga hivi unapatana na mtu nakwambia hivi, naambia.
Oh, so ulikuwa ushaonyeshwa sasa njia venye unaweza anza kuanza.
Sasa tumetoka rege, kutoka rege tunaambia kuna mahali pengine mkienda na hapa hivi, kuna wazee wako hapo hivi wanakuambia sijui nini, naambia kaambia wapi? Lakini kuje mkiona venye sisi tunafanya pia nyinyi mfanye hivi. Sisi tukawafuata siku ya kwanza, ya kwanza, ya pili, ya tatu, hiyo wiki tulikataa kataa. Tukiangalia tunaona aya, hapana, hata sirika yetu ya zote na hiyo mambo iko huku ah. Lakini kidogo kidogo ajipata tena ume huko huko rege ushapata mtu amekwambia haya na shida. Kwa hivyo ni kitu inakuwa normal. Una sasa hapo mtu akuja na kacha, tukakuja tukakacha, kila mtu akashika nyumba yake yake. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Karo alidedi, Mary alidedi, Hawa yuko hapa Umo. Wengine wengi ni wale wamededi. Kwa hapa hivi saa hizi mwenye aliniletaga huruma yuko ako hapa ni dem fulani, sitaki kumtaja, na mwingine ako Mombasa. Yaani nilijipata sasa vile tulikuja tukajuana ile jeshi yangu ya na huku tukajuana. Sasa wale wakawa wanataka kumbe wanataka kunileta huku, juu walikuwa na nyota yangu huko juu. Na mimi hata sikuwashikanisha kitu kama hiyo juu huko unapata kila mtu anakuuliza wewe kwani unaendaga wapi na uza kwenda wapi? Eti mbona ukiingia hapa mbona kila mtu ana ni wewe tu anakutaka. Tuambie unaendaga kwa mzee mgani na uza mzee mgani vipi? Tu usidanganye kuna mahali unaenda kwa mchanga. Nikamwambia mimi hata kitu kama hiyo sijai. Hata sijui ni nini hizo wananiambia. Ananiambia ati hapana, hiyo nyota yako inawakasa. Mimi naweza nyota gani? Aje sasa mimi sijui naweza nyota gani. Ananiambia ah. Yaani ukiingia kila mahali kila mtu hata kama mtu alikuwa kila mtu ana
Yaani ulikuwa unawachanganya.
Baya. Mpaka madeni ya shida nikaambia hapana, vitu mnaniambia mimi hata sijawahi, hata sijui. Hata sasa hata mimi hata watu wanataka hata siko huko. Nasema kana kwambia kuna mtu alikuwa anakuja kunichukua, unaona hii Prado hii. Ikiwa Prado hizo ma 90s ya baba yake inakuja inapakiwa hapo Monte Carlo, ma inapakiwa wapi? Anakuja kunitoa, anakuja kunitoa sasa hiyo hata sitaki kumuona. Nalia. Nampigia minister. Nalia na yeye ananililia. Sasa nashindwa huku naendaje? Dereva wake anashuka ananiambia sijui nini nini, hata ameambia madhake na budake ni wanakuja kukuchukua. Kwa hivyo si let down twende. Hiyo gari imenibeba ikiwa gari hata sasa inatoka 40 million. Nimeshuka kwa huko hapa hill.
Tuliambiwa kwanza kwa ile story tuliambiwa na sio marafiki wako ambao wanakuja wengi sana. Wanasema kwamba one day ulikuwa so rich. Wanasema pesa, ulikuwa na pesa.
Ni ukweli, ni ukweli vibaya sana.
Ni ukweli? Maybe tell us journey yako jinsi ulianza maisha sasa kuanza kupata do.
Sasa nikiwa Kayole,
Naam.
si nasikia wameshanifundisha hizo marudi nini na nini, nishashika. Sasa kwamba nyota yangu ilikuwa iko juu, iko juu yani hata mpaka korodoro wa nini ilikuwa imelewa mpaka hapa kunaitwa nini Nigeria, koronero wa Nigeria bado alikuwa anataka kunioa. Yaani mambo mingi sana, yaani hata sitaki kuongea, ni vile nisema, mimi nilikuwa nasema yani ningekuwa nimesoma pangu hata ningeandika kitabu ya yale yote nimepitia, na hiyo yote napitia juu ya marafiki, unaona. Juu yenyewe nilikuwa napenda mabesti zangu sana. Juu hata hiyo jeshi yetu nakwambia, kuna siku angekuwa na pesa, mimi nikiwa na pesa hata niwe na 10K ama 40K, niko will kuwasimamia kwa siku hiyo yote, kila kitu, kutoka nguo mpaka kiatu, chakula mpaka mahali pa kulala. Juu sasa unaona bado tuko watoto, niko 18, niko na kitu kama 50K, niko na 30K. Sasa nasimamia mabesti zangu, tunakomboa lojo, tunalala. Kumbe wale mabesti zangu wengine ni wajanja kunini. Na tulikuwa chenchi ya nguo, huyo chele alienda karibu na kisoo yangu kwa dobi. Na alikuwa enda tulikuwa na nguo mpya daily kutoka kiatu mpaka hiyo yenyewe ndio tupa kwa dobi. Ule dobi mimi sikuwa hakukuwa simu, hakukuwa kufungua account sijui. Sasa dobi naenda namtupia ile dobi naambia nishikie hiki that, nishikie hiki 40. Kumbe na yeye anachukua jua huyu hata hakuna vile ajua na do. Mimi nikitaka hizo do niambia nipatie kimbao. Hizo zingine namwachia. Ningeenda kumuitisha kisha naambia sijui amekopesha babake.
Zingine nikwambia amekopesha Sami Muraya, huyu mwimbaji, juu alikuwa hapo tunachenjia. Sami Muraya alikuwa hapo juu, alikuwa best yangu. Aniambia amemkopesha sijui afanye nazo show kama hizi unapiga saa hii, sioni kaa ni kitu. Juu hata sasa ndio niambia Sami nataka kukula, ananiambia wekea chakula. Lakini sasa zangu mimi ni zile zilienda na watu. Na mimi ndio niambia na shida, siwezi kosa kukusaidia. Hata kama una mahali pa kulala, hata saa kama mkuja nyinyi wanne, naambia twendeni tu kwangu, mtajiangusha tu hapo bora asubuhi ifike, kila mtu aende kivyake. Mimi ndio nikuje kuzaa mtu sasa, vile madhangu aliweza kuona huyu dem pia ni kama ingilia. Nilikuwa sana 20 years, ndio akaniambia sasa uko na ruhusa ya kuzaa na ulete mtu huyo na uwe. Ndio sasa nikaenda kule picha yangu wa Ngong. Nikapata mtu huyu, nikamleta. Ule chele ta kumea kabisa, alikuwa anataka kumea juu tulianzaga naye 16, yani ni wa kwanza 16 years. Akanifundisha bangi, akanifundisha mihadarati, sigara, kila kitu. Sasa na bado nikatoka huko nikakujaga nikarudi, bado nikarudi. Tukazaa huyo mtoto wa first. Nikazalia home. Mother alikuwa anataka mtoto akuwa na buda. Kidogo kukorofishana nao tena, mimi nikaona hii maisha hata sijazoea tena, mimi nikatoka sasa, ndio nikakuja nikaanza maisha yangu kivyangu. After hapo ndio nilijipata sasa mabeste yao wa huko wamenichukua, wamekuja wameniweka huko kwao. Yaani nikijaribu kuamka niende mahali siwezi, na nikienda kwa club kazi sasa ni kunywa pombe, ni pombe, ni pombe, ni pombe, nitoka hapo ni kulala. Nikirudi huko kwao hawataki hata niende kwangu. Nikiingia kwao naweza lala hata one week, hata kukula sikuli, usingizi haiishi, kukula tena kulia kwa blanketi. Nikisema siku nitaenda kwangu, nikienda kwangu the following day washanikujia. Na nyumba yangu nimeiacha tu iko hivyo, na iko na kila kitu hivi, manguo nini nini. Mimi ndio nilikuwa mwanamke wa kwanza kuvaa nguo za exhibition, kushuka nywele nini, kiatu kitokea nini, mimi ndio nilikuwaga. Yaani najipata hata natokaga kwangu naacha nyumba yangu hivyo, hao ndio wanakuja kurule kwangu na mimi niko huku kwao nimelala. Lakini yote tisa ikaisha. Nikatoka nyumba ikafungwa, nikaambiwa kuja nyumba itafungwa, hata sioni kama ni kitu. Ndio mwingine pia alikuwa best yangu pia alikufa, alikuwa anaitwa Foibe, akawa amenichukulia zile vitu zangu amepeleka kwake. Kupeleka kwake naye bwana yake pia alikuwa ni mwizi mkora, anaitwa sio maako ama alikufa pia yeye. Akachukua zile vitu zangu zote akaziuza na za Foibe. Akachukua vitu za nyumba mbili akauza na akaenda. Kidogo kidogo alirudi wakapata na dunia yeye bado alimmaliza huyo chana sagani alimaliza huyo Foibe.
So labda tueleze life ya street hii sasa, kukatiana kwa street, tuambie a little bit of life ya street. Manake umetuambia tu hapo mbele kwanza, mlikuwa mnapatana street ni nataka tuambie maisha ya street inakaaje?
Usiongee mambo ya sasa hiyo wakati wetu sasa ndio unasikia sasa kuna machokora ndio wanachotaga mavi na mkebe, unaona kama una doa ya kumpatia lazima wakumwagilie urudi ukachange.
In short, wacha tuseme upoko.
Bado wanaweza kushika wakuingiza kwa chochoro na ile nguvu na wakurep, unaona hakuna kitu wangefanyaga juu alikuwa na nguvu pia enzio. Na sisi bado tuko mademu wadogo, kuna mademu wakubwa wataki kuona nyinyi wadogo mkikuja pale juu mnawanyang'anya kazi, unaona wanaushia mpaka
Aha.
kuna mwingine angekuja akushike akwambia alikuona na chali yake, mkiona hata una ile na ile chali yake, labda mko mnavuta ndoma ama mnakula jaba ama mko tu, unaona ile best ndio akuja tu ameshaanza kukuharass kukuchapa bure na kupeleka, unaweza mtu mgeza kumesimama hapo usiekara amekuja kushika amekwambia ulikuwa na bangi, na ni kweli akuwekelee bangi na uko na bangi, kumbe tu ni watu mademu wa street na machali wa street wako na wivu. Nilikuwa chali mmoja alikuwa Moria, alikuwa ananipenda sana, hakuna kitu angenibuy juu tena alinibuy kiatu ya 16K. Ilikuwa itago Puma pale.
Ehe.
Nimevaa hiyo Puma, nimevaa track ile ya 10K pale inaitagwo Sport House. Huyo chali yuko, lakini yeye alikuwa ananipiga wengine. Juu hakuwa anataka sana nipige ile upoko, alikuwa anataka nikuwe wife yake, na bado hakuwa anataka kuniona nikiongea na mtu yeyote, na yeye hakuna kitu angenipatia. Yaani alikuwa ameweka ile life poa. Kwa hivyo akinipata mimi namuomba na nani, tutapiga sisi wote watatu na tumake sure tumelala kwa hiyo room ka one week. Na jioni anakuja anatuchukua anatupeleka hosi, anatupeleka kila kitu anatubaia. Ndio alikuwa ananipatia kama kawaida, singependa. Lakini yeye hakuwa anataka yani ile kuseti mimi naenda out na watu wengine ama niko reggae ama niko wapi. Anataka kila mahali nikuwe na yeye. Lakini mimi nasema maisha yangu kuharibika ni once nimekanyaga hii Huruma. Once tu nikanyaga tu Huruma ndio mambo yangu yote, mpaka pesa zangu, mpaka sura yangu, mpaka mwili yangu iliharibikia tu hapa. Yaani sijui ni nini iliendelea.
Tuambie kidogo maisha imebadilika kivipi?
Ilibadilika kutoka hii wakati wa Kibaki, wakati sasa wameanza Kibaki wanapigana na Raila, tulikuwa niko north kwa madema wengine anaitwa Gomoringo na mwingine anaitwa Shiro wako Mombasa. Tukawa niko huko kwao north. Sasa tunajitayarisha jioni tuende out. Siku tumechaguana ndio itangazwe Kibaki ameshinda saa 12. Sikakuwa ni vita, si tuko pale hakuna kutoka. Wajaluo wengine wako huko wanasema wale wanasema kwa huko wataki wazungu lazima tuwa rape sijui nini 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 nini. Sasa kwa hivyo watu wengiaga sana sijui nini nini nini. Ikakuwa eti hapana, tunakaa nao, akasema wachane nao, ni majirani zetu, wachane na wanataka kuingia kwa cha nguvu, lakini kulikuwa na gates zingine zimewekwa hivyo. Sasa mkijifungia ndani kwenye akifu lazima wavu. Lakini je, siku ya furugu wangetaka kuingia na wafujo wangevunja, lakini wale walikuwa huko wakasema hapana. Sasa tulikuwa kwa kina huyo dem, ikakuwa lazima tulale siku hiyo. The following day, si vita imeanza na kumenuka, watu wanachinjwa, wanakatakatwa. Juu hapo hata hapo chini kuna madhali buda mwenye duka hapo chini alikatwa shingo, kichwa, kila mahali hivi, akapelekwa hosi ya kupona. Mwingine amekatwa shingo, unaiona ndio hiyo inateleza huko. Tukalala siku hiyo, lakini asubuhi tulikuja tukachukuliwa na GSU. Wakatuzindikisha mpaka pale juu, wakatufikisha pale juu kwa Thika Road. Kuna saa gari za kwenda kwenyu, mnaenda mkichukua gari kwenye, mtaenda tu miguu mpate mpaka gari ya kwenda na huko. Sasa the first time kwenda Kiambu, mimi natoka pande za Dagoretti na huko naenda Kiambu kwa kina mabesti zangu. Nikifika huko tena naangalia kila mtu anashinda, huku wamenileta ndio naona hata ndio kubaya kabisa, juu kila mtu naona huku ni Mjaluo. Mimi sikujua kuna Wakikuyu weusi. Niliwaonea hapo Kirigiti. Naambia hapana, hata huku siamini sana, mbona watu ni weusi wanakaa Wajaluo? Akaniambia hapana, msichana usiogope, si ni Wakikuyu wenzako, wewe ukuwa free hapo umefika home. Sasa ndio nimeenda, tukaenda kwa anti yake tukakaa siku mbili tatu. Wale mademu walikuwa wako na doo, mimi ndio nilikuwa nishalaliza sasa, hao ndio sijui siwezi sema. Kaa kidogo, wakaenda wakakomboa nyumba huko ya two bedroom, na tukaanza maisha tena huko kidogo kidogo. Sasa siamini hata huko kwangu kwa ile tulipitia, sijui ilikuwa 31st na huu mmoja, tukapata tu vitu zangu ziko sawa, na tukarudi tukataka kwenda club, tukapata club ilifungwa, tukarudi tena tukaenda huko huko. Sasa kutoka huko na sita, huko sasa sitatoka tena, imekuwa sasa nitanimukia mbona mimi hapo Kirigiti. Maisha ikaendelea, ni Januari kidogo kidogo ndio nikuja kupata Sizzla. Huyu dem mmoja anaitwa Shirui wako Mombasa, chali alikuwa anasomaga na yeye anaitwa George, alikuwa chali yake. Wakanipata, wakaenda wakapatana kwa barabara, kupatana kwa barabara. Sasa angekuja muonyeshe mahali sasa wamehamia, jioni wageni huko, na walikuwa wasoma naye na alikuwa chali yake. Akakuja akamleta yule chali kidogo, akatupata mimi na akatotoka huyu best yangu, tunataka kutoka tuende tukanunue shopping. Chali kuingia tukaangalia na akaniangalia, sasa kuja na demu yake akaniangalia, mimi nikamwangalia sijui na mimi nikaendelea, lakini nikienda yeye chali aenda kama anageuka, na mimi nikienda kugeuka napata pia amegeuka na anazindikisha, nikashinda. Basi tukaenda. The following day akakuja, sasa hapo nikaambia kuna shule iko, nikaambia hawayuko wako, nikaambia wako job, akaniambia sawa, pia ninaenda shule, alikuwa uni anasoma. Kwenda akarudi tena siku ya tatu, siku ya nne, nikashinda mimi, nikaona huyu chali vile anakuja mimi nikaenda kwangu Kayole. Kwenda Kayole nikakaa siku mbili tatu, nilikuwa kwa anashinda akinisumbua na simu, kuja George anakuita, nikaanza ananiitia, mimi simjui ananiitia nini na si chali yako. Eti wewe kuja sijui nini nini nini, weka mcheze chini. Nikamwambia mcheze chini aje, eti unajua sitaki. Pia udem alikuwa na chali mwingine kibuda, alikuwa na do hasa angetaka eti huyo chali juu huyu anakuja hapa juu. Kaambia wewe usimwambie tu ukweli. Eti hapana, wewe come. Pia George anakuta, nikamwambia nitakaje na ni chali yako tu, wewe kuja. Nikamwambia sawa nitakuja. Sikukwenda, mimi nikaenda town nikakula. Kwa hiyo ilikuwa siku ya reggae Wednesday. Nikaenda na nikarudi kwangu nikalala. Imagine nilikuja mpaka kwangu wakanipeleka mpaka huko. Kidogo kidogo. Sababu haya basi tushasikiza tushaongea. Ndio baba Sizzla sasa nakwambia alikuwa university, ndio alikuwa last anamaliza ya mwisho. Kidogo kidogo nishapata mimba ya Sizzla. Nakumbuka nilikuwa na mimba ya Sizzla ikiwa na miezi 5 ndio aligraduate. Sikwenda graduation yake, lakini tulikuwa pamoja, akaenda na akarudi. Kidogo after hiyo mwezi mmoja tena akapata kazi ya kwanza. Kupata kazi ya kwanza hata tuliendaga naye kupeleka hizo Manini zake ilikuwa tu ni hapo karibu na Kiambu. Kidogo kidogo nikamwambia, mimi sioni job natafuta kaa inakufaa. Mimi naona ungefanya kazi ya jeshi. Juu ni mrefu hata kukuliko, ni mrefu. Kajua nafanya kazi, akaniambia hapana, mimi nimesoma. Nikamwambia hata hiyo engineer pia kwa jeshi naweza pata, utapata mshahara mzuri. Akaniambia nitafikiria, na tukaachana hivyo. Kidogo kidogo madem kuna uchali ako serious na anataka kunioa, sijui kulikujaje. Mimi nilipata tena tumeanza kukosana, wamenifukuza kwao. Kulikuwa na huyu mmoja tena wa huku Kiamaiko pia akaniambia turudi hivi. Kuliko niende kwa chali yangu mimi tena unaona nimechanganya, nikarudishwa Kiamaiko. Nikajipata tena niko Kiamaiko na mimba ya miezi, na siwezi enda kwetu na sister yangu ajui, na nyumba yangu ndio hii sasa hebu check, sina mahali pa kukaa. Nikae kwa huyu demu pia amenitoa Kiambu, yani kama walikuwa nani
Na kuchezea.
Na mimi sijui. Sijui nikakuta walikuwa wanapanga wameongea, yani kuja kuona hivyo mimi ndio nilikuwa fala. Chalizi amenibembeleza ananiambia twende nikakuonyeshe kwetu, hata kwa kina Chali sijui, na sitaki hata kanionyesha mpaka kwake, na kuja kunichukua sitaki. Nakataliwa tu wapi? Haina.
So ukazaa Sizzla.
Hey, nitakuja Kiamaiko na mimba ya miezi ngapi? Ni 5. Saa 7 sasa imeshakuwa iko na miezi 7. 7 nimekuja best yangu akaniambia kuniambia takaa nawe hapa nini nini, pia alikuwa na mimba nini, nikamwambia "Ah, haiwezi kaa, hatuwezi kaa hapa wabeba, si wote tuko na mimba, fanya hivi, mimi niko na best yangu, ule best yangu najua nakutaka, wacha nikakuunganishie kwake. Sasa mwambie kama uko na mimba, ukifika huko ucheze chini, kwa mimba kwa ni ya wapi? Ni ya huko. Na mimi kabla George apate kazi nijipa, mimi nitaenda nimchezee kwa ule chali, na ule chali nipatie mpaka namba na niambie mpeleke akishwa ku hata kuna mazishi ya kuna makumbusho ya madhe ya tupatane pale Catholic Kiambu. Kakuja nikaambia best yangu na akaamka akaenda. Unaweza imagine ameenda, akirudi ile kitu atarudi nayo. Alirudi akaniambia hiyo kesho anataka kwenda, amepata mwanaume mwingine Meru, anaenda kumwekea kazi huko. Kwa hivyo mimi nitoke kwake niende, hawezi niacha kwake. Unajua nifukuza saa 11 ya asubuhi na akanipatia 50 bob ati niende Ngong kwa sister yangu. Kashindwa 50 bob hata nitoi hapa mpaka tao. Sasa nitafanyaje? Bahati nzuri nilikuwa na best yangu mwingine, hata nilikuwa nimemjua saa mbele ya hawa, aitwa Gom, ako tu hapa sitamtaja. Ilibidi tu niende hapo kwa mlango yake, lakini nishaenda kwake siku mbili, nilianza kuona madhara mengi ya huko, nikaenda huko nikaambia best yangu, wewe uko huko, akaniambia usiwe na shida, ukiwa na shida utakaa mtu wapi hapa, na tuendelee na maisha. Vile ilifanyika hivyo, si ilibidi nikaenda pale sasa kutoka saa 11 wale wanamkaga saa 3 ndio nimesimama pale kwa ile gate na mimba ya miezi 7, akapepa bagi kangu kanguo mpaka hao waamke. Kabla tu hawajaamka kukakuja madha mwingine bado alikuwa neighbor pia sitamtaja, akaniambia kwa nini umesimama kama vile kumeenda, akaniambia tuingie kwa nyumba, hata tumepigwa na baridi, tukunywe chai. Tukakunywa chai kabla hao waamke. Hata japo zile nguo nimeziweka huko, hata sasa sina taraka ya kuingia huko juu amenikaribisha pia kwa na akaniambia tu pia alipitia kama hiyo tukue tuko sawa. Kidogo nikapiga ile dem nikamwambia juu ulikuwa na ile kitu yangu ulikuwa umeniambia na ile kitu nataka kuiuza mimi, hata mimi nijikombolee nyumba, sifanye hivi niletee ama nikujie. Akaniambia wewe fanya hivi, kuja Kiambu ulale huko kwa room yangu, kesho asubuhi nitakuletea uende uiuze ndio nini. Sinsharudi Kiambu, kwenda Kiambu naenda kuchukua hiyo kitu yangu. He, alinipata kwa nyumba, alinifukuza saa 11 huyo sister yake, na yeye saa 11 pia alinifukuza. Kunifukuza si nitoke, nikapigia chali yangu simu kumwambia hey, kumeenda hivi na hivi, niletee fare. Akaniambia sasa uko wapi? Nikamwambia hata niko hapa nje, niletee fare na ukinikosa hapo niangalie kwa kina Kaita. Huyo chali hakuja sasa hivi asubuhi, alikuwa anajifanya vile anafanya, alikuja masaa 7, masaa 7 alikuja saa direct kwa huyu dem. Vile pia nitoka huyu dem alimpigia simu akamwambia usiende, uwe pitia hapa. Kuna huyo dem sio alimwambia mambo gani. Na huyo chali alikuwa pia na best yake, mtoto wake ndio kwa sababu naye uni alikuwa pia ni mtoto wa minister fulani, alikuwa best yake pia alikuwa anakuja siku hiyo. Kwa hivyo akapata na Kiambu ndio wakaenda mpaka na huyu dem kwenda huko Kiambu, nampigia simu na usiniletee fare, hata nataka kwenda. Aliniambia wewe unaweza enda, hata sina haja na wewe.
Lakini tuko na haja nayo ni mtoto wangu, sijui nitamsaidia sijui nini nini, lakini sikutaki hata nimeambiwa story sijui nini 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 nini. Ngai nitafanya nini na sina fare? Si nimeingia usiku usiku nimelala, wale waliniacha kwao wakaenda wakarudi. Nikamwambia si nipate fare, akaniambia sina jua tulipagu na siku moja nafanya hizi kazi ya kujenga hizi zinaitwa hizi na nini za kukoroga au kupeleka hizi vitu za kukoroga wanakombolesha. Wakaniambia leo hatujalipwa na leo hata tuna pesa. Ikabidi sijui afanye nini, tukakula tukalala. Juu tu ni mabesti zangu, mimi nikalala kwa kitanda, wakalala kwa kitanda. The following day nilikaa huko na ni December 21, 22, 23. Sasa niletea ife na ameniambia anaja na mimi, lakini anaja na mtoto wake atamlea. Nikamwambia machazi niangalia fare. Tumeangalia fare wakapata 40. 40 sasa hiyo ni Wednesday na tuko Christmas December, kutoka kwa barabara gari ni 70 kutoka hapo mpaka Muthaiga. Niko na sinianze kutembea na miguu mpaka mahali nitapata gari ya rahisi, na niko na mimba ya miaka miezi 7. Gari mpaka Muthaiga ni 70. Nishafika Muthaiga kutoka Kiambu, lakini nasikia ile mimba itatoka kutoka tena hapo kuja mpaka also pia ni 70. Nianze tena kutembea. Na mimi hata sijui huku vizuri, nijue tunafuata barabara. Nikifika kwa hiyo nyumba hiyo best yangu, mimba inataka kutoka, sijakula, niko na ile foto nimeshika tu hivi, nimechoka kujiwekelea hivi, nasikia ai, mimba kabisa natoka, siwezi enda kwa choo kukojoa, juu nikienda kukojoa nasikia kabisa ndio kichwa ya mtoto nataka kutoka. Kuna demu moja aitwa Nyambura, best yangu, hata namkumbukaga hata wale, nikamwambia Nyambura, vile mimi nasikia ni kama nitadedi ama mtu atadedi. Nyambura akaniambia haiwezekani, Mungu yuko. Siwezi kunywa dawa yoyote, siwezi fanya nini. Nimekaa tu hapo kwa kitanda ya best yangu.
It's okay. So mtoto yuko na miezi 7. Pole. But he's there. He's there. Ana survive hapa. Nimemwona, ni kijana mkubwa na yeah, sorry. It's okay.
Huyo best yangu akaniambia nivumilie, mtoto atakufa pia wewe utakufa. Lakini naweza imagine the whole hiyo the following day, hiyo siku ndio best yangu anakuja kuniambia nitoke kwake, anaenda kupata kazi, napata mwanaume wa kumsaidia. Na sasa hiyo mimi ndio nimeenda nikamtengenezea kwa ule chali. Ananiambia mimi nitoke, na akanipatia hiyo 50 bob, nikaenda kuishi kwa best yangu. Hiyo best yangu ndio aliweza kunishikilia mpaka nikazaa mtoto wangu, mpaka nikamzalia huko, bado anampenda sana. Hata anasema ganiwa.
Wow. Wow.
Kutoka hapo tena mabesti zangu nikaachanaga nao hivyo. Kidogo kidogo akasikia nimekuja tena nimecatch up na nimekomboa nyumba tena, nikaona ndio wamenikujia tena wakiniambia sijui pole sijui nini nini. Tena nikawasamehea kidogo kidogo.
Easy. Pole. Inakuwa ngumu sometimes ku trust friends, inakuwa ngumu sana kwa wale ambao umekuwa ukisaidia, inakuwa ngumu sana kwa mtu ambaye ulifikiria utamsaidia na kesho akakusaidia.
Lakini nimewasaidia, mimi hakuna mtu sijawasaidia na wao wote. Hakuna mtu aliyesimama hapa aseme sijamsaidia, lakini kitu amenifanyia
It's easy. It's pole. Unajua, kwa mtazamaji wetu, unajua kwamba anajiuliza vitu mingi sana. Kuna watu ambao wana trust sana marafiki, wana trust marafiki kwa level kwamba hata akiwa na kidogo ile ana make sure kwamba rafiki yake analala vizuri, anakula vizuri, na niko sure kwamba ni wengi sana ambao wana view this show na wanafanya vitu kama vile wana trust sana friends, lakini ikifika ni wakati wako wa kusaidika wanakutoka. It is the same in your case.
Unasikia? Wamenifuata tena. Tena Baba Sizzla akaenda akakaa akajiuliza, ai, nimefanya nini? Akanipigia simu akaniambia, wacha yale mambo ya zamani yaishe. Enyewe nimeenda Nimeweza kusoma ile kitu uliniambia na kuja kukubadilishia maisha, hata utakuwa kupitia mahali napigiwa salute. Hey, si madam pia amenifuata kama umekuja mara ya pili. Kai, ile chali akinipigia simu napata huyu dem mwingine lazima nizoe. Jojo amekupigia simu amekuambia, na mimi na ile ujinga yangu bado nawambia ile kila kitu ameniambia. Lakini akaambia hata akiniambia kesho ati nitaenda huko, huyo dem lazima atajua, mimi nashindwa alijua, lazima angejua nani ulize amekupigia simu amekuambia nini, hata kuja lini ama utaenda huko nini. Naambia sijui, lakini ameniambia hivi na hivi na hivi. Kila kitu nilikuwa namwambia, mimi sikuwa najua anajichimbia kaburi. Kidogo kidogo, ashaona ni kweli achelewa kwa serious, anakuja na ako na do na ako na nini. Chali tu hivyo next hivyo tu chali mimi naweza pata tu chali nimesimama na mtu hapa hivyo, madam ashakuja ashaambia chali si uchukue huyu dem na mzalishe mlee mtoto mwingine ndio. Yaani chali naye kuambia hivyo, mimi sijui ama ni yani mimi sitakosa, yani mimi nilijionea kuna ma agent. Tena turbulence naye chali amekuja akaniambia sina hata mpaka kama sister zangu ndio, yani ma sister zangu mpaka ma sister zako ameniambia amekupatia, amenipatia wewe si nini tuweze kulea mtoto mwingine. Nikamwambia mimi nimekwambia sitaki mwanaume. Sasa nimejikalisha for 2 good years bila mwanaume. Sasa nenda kuingia tatu ndio wamekuja. Sasa wamesikia kabisa kabisa George ni kukuja anakuja, washakuja kuniletea shida zingine. Ndio mwanaume amekuvumilia kwangu, atakatalia hapo, atafanya nini? Tena nikajipata pia ile siku moja tu tena ndio mimba ya turbulence kidogo, nayo kutafuta pesa aita. Huyo huyo akuniambia atanisaidia, ule ule wa kwanza ndio tena akuja kuniambia wewe usiwe naenda kutafutia pesa ukuje ufanye hivi na hivi. Ananipeleka peleka hivi, ndio ule chali kumbe ashajua ule chali anakuja lini anipate nikiwa nami. Mara nita kwake 1 week ananitupisha mbao, mara hiyo wiki ingine enda, mara kuja hapa 2 weeks, yani ile muda ikuwa imepotea. Aniambia atanitafutia zile do, mara atanipatia nini yake niende nitolewe nayo, mara atanipatia 15 bob, kuna mtu anakuja huko kwake kufanya hiyo kazi atampatia. Ni kweli mtu anakuja na anampatia zile do, lakini mtu akitoka baada anipatie zile do ananiambia nimpeleke akanunue curtains za mlango na dirisha za 1500. Na nyamaza tu, aliniambia atanipatia. Na uwezi mwambia nipatie cha nguvu. Akiniambia kama sitakupatia hizi nitachukua DVD yangu uende nayo kesho tumpatie hapo, tukipata dokta nenda kuchukua. Yaani kila kitu ananiambia ni alikuwa ananipeleka na mimi yani sijui siwezi sema ni nini. Najipata tu niko fix yake. Unaweza amini ile siku George anafika ni saa kama hii niko hapa kwa huyu vile umenipata hapa. Na niko na mtu huyu na niko na mimba ya 3 months nataka kuitoa. Sasa chali amefika amekuja kukuuliza ana kwa wapi? Unamwambia tu hata huyu Juma ani alienda, unasema ani aliolewa na alichapa alizeekaga, mimi hata sijui kwenye aliye. Na sio umeniacha kwako kwa nyumba. Unapiga simu unaambia jirani yako anipatie 20 bob na niambie niende leo saa 1 ya usiku. Unajua naenda wapi? Kayole. Niko Umoja One. Ni 20 bob, si ndio? Huyu ni mtu nimembeba kwa mgongo hajakula. Ni saa 1 ya usiku. Utapanda gari ama utatembea miguu mpaka Kayole Soweto? Ndio mtu akakula hii donut ndio alale. Tena nikatoka kwa hiyo nyumba nikilia. Sasa si chali yangu amefika na anasema hata kama niko na mimba, hata kama niko aje, ananitaka mimi. Na wewe unamuonyesha wachana na Ann, mimi nakutaka wewe.
In short tunasema marafiki, rafiki kidogo.
Kai. Mimi nimejionea hivi mpaka agent wa shetani wako na ni watu kama wewe. Hivyo tu umekuja na hivi umekuja. Najipata kumbe nimejiingiza kwa maagent zingine. Hata siwezi jitoa. Wewe ukinipigia simu hata kama sina nitahakikisha hiyo tu umeniitisha, nitatafuta na nikutumie. Lakini sio mimi nikikwambia nina shida, hata kusikia shida zangu, hata simu yangu huwezi chukua. Huwezi chukua. Sasa mimi nimeishi kwa chali mwingine yeye anaitwa Dana mpenda. Ule chali nilikuwa naye Kayole kabisa nikuje. Huyu chali ndiye alifanya pia mademo akanianza kuni. Alikuwa anaitwa Godani Mkamba kwa majuu. Mpaka waleo pia unipatia do, hata juzi alinipatia do 5,000 kamwambia nataka kuweka watermelon. Hizo watermelon niweka siku 2, watermelon tunajua ukizunguka na jua saa zingine zinakubwa hata zikaisha tu. Hivyo huyu chali ameishi kunifanya nika survive na brother yangu na sister yangu. Lakini marafiki hapana.
So pole. Kuna wakati ulituambia kwamba ushai date mpaka Wazungu?
Kila mtu, hakuna mpaka mimi nikwambia, hakuna country singekuwa nimeolewa, ingekuwa ni mapenzi yangu. Hakuna, kila mahali nilikuwa na mtu, nimekwambia. Kila country mpaka hapa kwetu nasipatanage na chali hana do. Uongo mbaya. Nipatana tu na watu wako na mado, watu wa rich, wa rich. Sasa wengine nimejiweka kwa ile kitu, si kusoma, sio mamangu, yani hapendi, yani mamangu nikanionyesha watu wa huko nchi za nje si watu wazuri, unaona. Sasa nikajipataga nimefika mahali kama hapa, nikipatana na mtu aniambie sio nataka kununua, nashindwa sana aniambia. Unaona? Sasa nikifikiria mambo ya mamangu, naona ai, pia mamangu ndio huko, mamangu pia aanze kuniambia mtu si mzuri. Juu alikataa ule chali wa kwanza.
Na kidogo tueleze, ulituambia kwamba ushaikuwa jela, how do you call it?
Lang'ata.
Lang'ata.
Lang'ata tumeingia sasa, ninakwambia wakati sasa tunaanza kujifundisha kwenda reggae. Sasa tujui kama kuna shikanagwa, tuko tu wasichana wadogo, tumetoka tunajua kuna tao. Pia unajua Garissa hiyo ni sare. Sare zilikuwa mingi sana, unaenda sare mpaka tao. Juu kaa dem moja anajuana na huo makanga, si unaona mtabebwa. Sisi tunaenda sina kwamba tumebaki kwa Uhuru Park, mara tuko wapi huko, unajipata sasa umeishi. Hujui kama kutrespass huko ni vibaya ama kwenda kulala huko ni vibaya. Mnashikwa, mnaambiwa mlikuwa nataka kuloiter. Ile kuloitering ndio unajua kuloitering ni nini? Tuambie tu mimi nilikuwa nimeenda tu kuzunguka huko, kukaa huko, unaambiwa ulikuwa unaloiter. Sasa tukaanza hata kwenda jela sana ndio kulifanya tukajua kuna umalaya. Sasa tulikuwa tunajua kuna umalaya. Sisi ukienda huko jela unajua pata kuna si huyu alishikwa na mwizi, huyu aliua bibi yake, huyu alifanya nini. Sasa ukijiangalia unashindwa mpaka unaambiwa songa huko wewe unanuka chips. Hata huwezi enda karibu na sisi hapa, wewe bado unanuka chips. Nashindwa watu wananichokoza kwa nini wananichukia. Unaambiwa lala huko karibu na choo unanuka. Juu sehemu mwingine amefungwa miaka 7, mwingine amefungwa sijui miezi ngapi. Wewe umekuja na 2 weeks ya loitering. Unajua loitering ni nini? Si ambapo loitering ulishikwa huko ukizunguka hata una mahali pa kwenda unataka kujiuza. Sasa unajua mahali ukiingia pale once jela ndio unapataga pia kuna walimu. Ukajua kuna umalaya na umalaya inafanywa hivi na hivi. Wizi ni hivi na hivi na hivi. Huyu aliua, huyu anabebea bunduki. Hizo zote geri nilikuja sana nikitoka huko nikakuja nikakuwa mbaya, nimejipata na hizo geri zote. Mpaka machali wengi ni wale wamededi, yani wame to the last.
Pia kidogo story yenye ulitoka huko ukakuja ukafanya sasa ukaona hey, hapana.
Sasa hiyo umalaya, mimi damu yangu haikuwa ya umalaya, ni vile nimefosiwa nikaingia pia huko Lang'ata nikaona kuna umalaya.
Umalaya. Yes.
Juu umalaya pia sitaki.
Tell us a bit of that.
Kwa hiyo tena nikakuja kana umalaya pia ifai, wizi pia kuperemba. Mimi kutoka kwa Madrid kutoka Kayole mpaka Nisi ningekosa kukuperembea. Ile mbaya sana.
Umeperemba. Umewachota.
Hata kwa dance hall, nikiingia kwa dance hall mimi mbaya sana.
Ulikuwa na chai kuchai
Mimi hata ningeenda na mtu na ni mchana atafute duna azikose.
na mkono yeye.
Na tuko naye hapo na sijatoka nje. Nilikuwa na viatu fulani nilikuwa navaanga. Zilikuwa zinakaa underground. Sasa nilikuwa nafungua na ninaziweka huko, unatafuta kwa mwili tafuta wapi.
So tupe story kidogo. Kuna gani yenye ulishaichai msee, mmelala mmeenda lodging eh?
Hata siledi kwala ni kwake.
Kwake. Tupe tu story moja.
Na huku Westlands nilibebaga 25 nikaziweka zote kwa viatu, hii kiatu na hii ingine.
Ehe.
Anaamka kweli alifunga, kuna pombe, kuna nini, kila kitu nafungua, amelala nazo, lakini anatafuta pesa azipati kila mahali. Anaambia si kwa viatu, kuna viatu zangu nilikuwa zinafunguka insole na huku chini unafungua unaweka.
Umeweka wapi?
Sasa alitafuta dakika ya mwisho akaita best yake, wakatafuta, nikamwambia alikunywa pesa zake ama akumbuke kwenye aliweka juu. Kwa hiyo nyumba pia nikaa alikuwa auzaga pombe hizi, unajua tunatengenezaga mapombe, kulikuwa kumejaa mapombe, ama labda ameficha kwa hizi mabox. Iliniambia toka uende. Sasa kutoka niende bali niko sijui niko wapi. Barabara nitaipiga huko West ndani, na ndio niko nazo, sijui atakuita Uber sijui nini.
Lakini uko na do.
Wamasai na ndio kuuza barabara, kwambia wewe teremka tu, uenda tu. Ilibidi niende hivyo, kidogo kidogo nikapata taxi, nikaanza mpaka hata utanipisha donga ngapi, akaniambia so tatu, kaambia twende, nikajipata niko tao. Kufika tao pale ya Odeon kila kitu iko sawa, nikuingia hapo kwanza kubuy marode za kuingia jioni kung'ara. Sasa hiyo ilikuwa ni mad house, nilikuwa naendaga Mad Reggae Wednesday. Sasa ile tena ilifanya juzi nikawa nimekasirika tu sana, nikajiona tena niko mjinga tu sana. Kuna huyu Epo Gabriel, sasa alikuwa amekuja hapa Kenya juzi. Epo Gabriel kukuja Sasa alikuja akapiga mashow zake nini nini nini, kidogo nimeingia madi. Kuingia madi nimeenda reggae, ilikuwa reggae night. Mimi nimesimama tu vile mtu penda tu kwa stairs Mad House na kuja nasimama hapa ndio angalia roda yako base yako mahali nataka kukaa. Nishaona mtu amekuja ameniambia, "How are you?" Nikamwambia, "I'm fine. Will you mind?" Comes about what? If someone wants to speak with you. Nikamuuliza, "Who?" Akaniambia, "Don't worry but follow me." Lakini nikimwangalia huyo mtu ako na rasta zimefika. Nashindwa hao watu tena nani huyu? Sasa nafikiri hata ni mmoja wao. Aniambia, "Follow me," kumfollow napata nimepelekwa reception. Aniambia, "Have a seat." Nikiangalia naona ni Apple Gabriel. Lakini sasa kizungu kizungu sielewi.
Kizungu. Kizungu.
Lakini itabidi yenye najua ni akaniambia hi, nikamwambia, "I'm Anjuri. I heard kama nimezaliwa huku nini nini." Akaniambia, "What do you take?" Nikamwambia, "Pilsner." Akaniambia, "What? Pilsner?" Pia alikuwa kunywa Tusker. Akaambia, unajua nikimwambia Pilsner yeye haishiki. Sasa akaniambia, akaita waiter. Waiter akaambia Pilsner, nikaletwa Pilsner mbili na glass nikasaviwa. Akaniambia, "Yeah, I love you." Nikamwambia, "So me I love you." Yaani ananionyesha hiyo kijovia kabisa sishiki, yani niko tu yes.
Yes.
Akaniambia sijui ungependa, nikamwambia eh. Akaniambia, "We go and talk more to my room," sijui nini nini. Nakumbuka alikuwa Grand Regency room 219, mpaka aliacha ameniandikia namba na email yake. Si unajua watu wanaona watu kama kwa juzo ma email na nini, kwa hivyo kama sitaenda ni text.
Naam.
Mimi karatasi nikaweka kwa matiti na nikaendelea kukula reggae yangu, nimeachwa na pombe, niko na sijui do ngapi ameniachia. Nikakula reggae mimi mpaka asubuhi. Asubuhi ndio kumepambazuka, afikia kwenda huko, hapana, acha niende kwangu nikalale. Hiyo ni chance nyingine nimetupa bado.
Umetupa chance ingine na ikaenda hivyo.
Imagine ilienda hivyo, hata ile namba nimeitupa, na si mzungu mmoja, si wawili ama watatu, hata si Mwafrika moja ama watatu, ma Black America walikuja wakiniachia namba zote, nachukua tunazitupa kwa dustbin na zile tunaambiana nani.
Naam. So wow. Naam. So tumetoka hapo. Kwa ma3. Ulikuwa una chai aje kwa ma3?
Ah, sasa hiyo ndio nimekuja sasa Kayole, nimekuambia nimepata na bad boys au machali sasa walikuwa kunywa dawa za kulevya nini nini. Jina chali wangu kwa kwanza kupata naye kwa sababu niliachana na ule wa Ngong, alikuwa anaitwa Gobonto. Alidedigi. Yeye ndiye alikuwa, hiyo ndio kazi yake kuchukua madhahabu za wazungu, mapori nini nini. Sasa ni alinionyesha kazi yake ilikuwa kuchukua hizi macheni za dhahabu, hizi zinaitwa money belt, wakati zilikuwa money belt, wacha zimekuja za siku hizi. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Sasa na pia ni lazima angeniambia pia nichukulie hiyo wallet, unaona sasa sijakaa poa. Mimi sasa kazi yako ni kukulaga. Ananiambia chukua hiyo wallet, na nakwambia fanya vile nakwambia, si inabidi tu niichukue pia mimi kimacho ngumu. Kama ziko hapa bado umelala uko hapo next, kuna vile nitachukua na nimpasie.
So mlikuwa mnaenda klabu, mnaenda mahali fulani. Aha.
Asubuhi sasa huyo ndio ile chali sasa bado nimekuja kupatana na yeye, ananibaia kutoka kiatu. Sina bado niko 16 hapo, hata sijui nini wala nini. Chali alikuwa chali mkubwa, kuna vile alikuwa anaendaga Gikomba, alikuwa anajua Gikomba. Chali ananibaia kutoka kiatu, trouser, t-shirt, kitu, kila kitu smart smart pia yeye. Anakuja ananidungisha mpaka wale mademu wengine wakiona hivyo wako kuja kuniomba zile nguo. Zile nguo na niambia nisipatiane, mimi na ile ujinga yangu bado nachukua napatiana, haitarudi. Yaani alikuwa anidungishaga tu smart, hata kama alinifundisha tabia mbaya. Alikuwa wa Salem.
So hiyo hapo ndio ulijifunzia.
Sasa hapo ndio nilijua kuguza mali ya mtu ni tamu. Unakaa raha mstarehe kwa nyumba kuja.
Lakini hakuna yoyote ambayo ulipatikana, ushaipatikana?
Hakuna,
Maanake sura wakati huo haingekubali kwamba upatikane.
hata sio sura, yani mpaka ungenitetea. Kuna mtu anakwambia namwambia sio udem huyu afanyagi hivyo, lakini mwenye anajua anasema anafanyaga, anaambua hapana, wewe unamuonea. Mpaka hao mabesti zangu sasa kwamba kuna vile alikuwa ananiulizaga ni nini unafanyaga, naambia hakuna, si ni kukaa tu na mtu, na kuna vile tunaweza kaa nawe upate pia umenipatia, umenitrust nishikie simu, wala hata sijaienda kwa mganga yoyote,
Na hukuwahi kutumia dawa yoyote? Ni kismat.
ilikuwa tu ni nyota yangu. Hata unaniambia nishikie mpaka na hii wallet nishikie.
Sasa ndio nikuja kukomboa nyumba hapa Kayole, hata ndio nimekumbuka hapa Huruma, nimekumbuka sasa nimezana naishi kwa wenyewe. Kuna kamchinese kamoja kalikuwa kachukua hizi nini kamera vile wanachukua hivyo, mara ako Uganda, ako wapi wapi, pia alikuwa kwa siku, alafu sikujua ni hii kitu inatembeaga. Kwa hivyo hii kitu ilianzaga kitambo sana. Kalikuwa kamchina bado kalikuwa kanataka kunioa. Alikuja siku nikapata amekunywa. Ai, kidogo kidogo alikuwa na wallet ilikuwa na 20K, tosha kuna kaa mbili ngiri mbili hivi ngiri tatu kidogo, kakanibaia pombe, kumbe kakarusha wale kakifia, mimi kafia ameweka kwa mfuko, akienda kuweka kwa socks ikaanguka, kuanguka na mimi tukaenda. Imagine kitu ya mtu ni ya mtu. Tukaenda nikakunywa ile pombe yangu na nikabao ingine nikakunywa kidogo kidogo, na mwana anakuja ananiambia, "Ah, come come come, what's wrong?" Kaambia, "You know I didn't see my wallet." Kaambia, "Wallet yako na wewe ndio umechukua ukaweka kwa mfuko wako, utaanzaje ujana wallet yako? Eti tulikuwa wapi?" Nikamwambia, "Wait, stay here. Let me go and look for you." Nikakimbia nikaenda bahati nipata tu ile wallet mahali tu nienda kuwekea kwa socks ikaanguka wapi? Nikachukua nikakimbia kwa choo. Nikaenda nikatoa zile 17K. Ndio niambia yake ni documents za maana. Mimi ndio nikaweka kwa matiti, nikamwambia hizi ya wallet nimeipata huko kwa choo.
Naam.
Hebu niangalie kama vitu zako ziko. Anasema there's no man. Nikamwambia, but you told me haja yako ni documents. Si nimekuletea documents zako. Mimi the following day kuja kukomboa nyumba, kununua godoro, mimi na mtoto wangu, maisha yetu bambe. Si wale marafiki zangu kama wamesikia nimekomboa nyumba ndio hao. Yani sijui hata siwezi sema. Yani hiyo kitu nijaribu kuongea.
Yaani wakati success yako ina rise, wao wanakuja kuirudisha chini.
Ina rise ndio hao. Kwanza si wanatumana wenyewe direct pap. Nikijaribu kuambiwa nasema hapana, ni mabeste zangu wachana. Nimejaribu kwa nikasema
Do you sometimes unasikianga vibaya sana ukiwafikiria?
hata wa leo hii nakwambia kitu ile nilikuja kujionea hivi. Unajua nakuulizaga, unanioneaga Baba Sizzla, unaniambia humuonagi. Na ile tangu ile siku mlipigana tao ukimtaka ukapeleka mpaka polisi juu kalipa ngiri 20 simu, lakini kama mimi naitwa hivi na hivi atarudi hapa kwangu na utampa ndamuona. Kaambia mimi peleka neni, mlifanya venye mliona ni vizuri, mimi niko tu sawa, mimi nilikatch up na hii maisha mlitaka nikatch up nayo, niko tu sawa kidogo. Yani nimekaa kaa kidogo tena tukaenda ingia wax ingine hii yetu ya fix, napata na besti yangu akaniambia twende kule kwa sisi yako Muringo uniombe kitu naweza jifunika. Kulikuwa ni mwezi kama huu wa sita, kuna baridi na mwagika hivi. Akaniambia uniombe kitu ya kujifunika juu tumekosa do, tukimwomba 40 bob za fare twende home. Naambia unajua mimi sasa kwenda kwa huyo demu na kuaga na maneno mingi, ananiambia nikienda huko mimi naenda kumharibia nyumba yake sijui nini nini. Mr. Kaji ananiambia wewe twende, naambia hapana, wewe jaribu. Aliniambia mara kaa ngapi? Mpaka tatu nikaona yenyewe ubesti yangu atakasirika juu huku ni kwa ubesti yangu namjua naye sasa kumpeleka akasaidi. Akaniambia twende. Ile tunaenda pa pa pa. Tumeshafika hapo tu mmoja wangu tumeshafika ile kupanda kwa stairs. Kufika kwa mlango wake naangalia naona kumejaa viatu. Nikamwambia naona nikaa bwana yake yuko. Nisema kataka tuingie kwa nyumba yake kama bwana yake yuko, eti sisi tusimharibi. Anaweza kumharibia. Nikamwambia mimi sijui hivyo ndiye alisema. Akaniambia ah, wewe ingia. Kaambia hapana. Akaniambia ingia, utaingia. Huyu besti yangu pia ananiforce taingia. Sasa ikabidi nitane Muringo, Muringo ni aje? Lakini vitu zimejaa wapi? Hapo kwa mlango hivi kama kuna pashi. Muringo, Muringo akaniambia ah, ni wewe? Nikamwambia ni mimi. Kwa nini umekuja na hujapiga simu? Nikamwambia ningepiga simu lakini hata jimefanya nikuja sina mpaka do za simu za kupiga simu, lakini hata tunataka utupe paka fe. Sasa nishafungua mlango hivi, hivi kufungua mlango hivi naangalia na nani? Hivyo tunaangaliana na wewe for the first time na Baba Sizzla baada ya miaka 7. Ndio amekaa kwa kiti anafanyia watu mapombe zimenunuliwa huko na makana
Na huku unateseka na watoto.
huku nateseka, hata unasema mpaka tumeenda huko tuna pesa ya kuturudisha hivi mbao mbao hatuna, ndio tunaenda kuomba hiyo mbao mbao, naomba kwa nini nimekuja bila kupiga simu? Nikaifeel, lakini nikamwambia sikuwa na credo, lakini sasa nikufungua mlango nimepatana na yeye mwenyewe kusikia macho yake ilitani ikakuwa kama hiyo sweta. Sasa tumeangalia na hivi for the first time for 7 good years. Nikasikia roho yangu imechafuka, nikafunga hiyo mlango tena, nikaanza kuteremka. Ule dembesi yangu akaniambia, ani usiende, kama ni Baba Sizzla ako kwa hiyo nyumba lazima nitaingia nisalimie Baba Sizzla nimuone. Kaambia ndio ako hapo, ingia umuone. Wala mama walikuwa ndani juu ya aibu. Hey, Mama Sizzla usiende, Mama Sizzla kuja tu tusalimie, Mama Sizzla hata kama zini. Kaambia mimi sina maneno.
Besti yangu akatoka akakuja akaniambia ingia. Sasa unajua sasa baba Sizzla kuniona alikimbia pia na hapo bedroom akaenda akaongesha na huyo besti yangu akamwambia wewe mwambie asinitukane, mwambie sijui nini nini. Nikamwambia sijakuja kutukana na kimenileta tu hapa juu hata sikuwa mko huku. Mimi nilikuwa nataka tu nisaidie na 40 bob sitwe. Sasa akanibembeleza niingie. Kuingia. Nilisalimia watu wengine wote. Lakini wewe mimi sikujui, kwa hivyo sitakusalimia. Enyewe nilisalimia wa mama mabeste zangu na kulikuwa wanaume ni wawili, mwingine hapo na huyo baba Sizzla. Nikawasalimia wengine wote, lakini baba Sizzla sikumsalimia. Na nikaingia jikoni huko kwa beste yangu, machozi ikinitiririka, nikaeka chai. Kulikuwa na chapo hapo. Ukiangalia sufuria imepika nyama ni sufuria yani unani
Kubwa.
Hapo wamewekewa maGuinness na maguarana na two six pack, si six packs, kile kikitu kinakuwa kimegawanisha hiyo six pack. Beste yangu nikamwekea chai nini nini, tukaenda kukaa hapo hivyo, kulikuwa na fegi hapo. Sasa huyo mzaa huyo baba Sizzla nikachukua, nikakisha beste yangu akachukua jikoni, sisi tunavuta kata fegi kidogo, tukajiwekea chai. Sasa wala mambo juu ya kusikia mpaka aibu, mama mwingine beste yangu ananiambia ah, kama mkae huku mama Sizzla kuja ukae hapa na sisi siku mingi. Kabisa mtaweza kuchanganyika na matajiri na maskini, mimi mwenyewe nimetoka kule matopeni, sina haja ya kukaa na nyinyi. Akaniambia tu kama usisikie vibaya vibaya. He, nikaenda nikakaa kwanza, nikakalisa ile kiti alikuwa ashaamka, ile kiti alikuwa amekaa, ndio nikaenda nikakaa hapo na nikakelea miguu juu, na nikaanza kukunywa chai yangu sasa, ile nawatoshanisha tu, naongea na anajaribu kuniongelesha, hey, kwani uliachaga pombe? Nilimwangalia kutoka chini mpaka juu, yaani unaniuliza mambo ya kuacha pombe, huwezi niuliza hata stori za mtoto ako wapi ama anakulaga nini. Unaweza tu siku hizi achaga pombe unakunywa chai. Nilimwangalia tu, sikumjibu, nikafanya tu, nikaendelea kukunywa chai yangu kidogo kidogo. Nikasema hebu nikaambia mwenye alikuwa nipatia fare, nipatie fare mimi niende. Si akatupatia fare. Sasa huyu baba sisi akatoa dhao, tukapatiwa dhao, kupatiwa dhao, si nitoke. Nikaambia sasa mimi niende nikakae mahali nimezoea, nikiangalia watoto wangu kwenye niendelee na kupiga bashi. Si tukatoka tukaenda, ile dhao nimepatiwa mimi inakuwa gani sijui, inakuwa na kaujinga ama ni sijui nini inakuwa ikitembea ndani yangu. Wajua ile dhao utagawana na best yangu punch punch, na mimi ndio niko na watoto na mimi yaani kawaida yangu mimi nipataga ile kitu nimepatiwa nataka tushare, yani isikuwe tutasema mimi nimekufinyilia ama nini.
Just being good.
Tukakuja tukagawana, tukakosa kubuy jaba, tukabuy jaba, kumbuka ile starehe nimeiacha huko, nikabuy jaba.
Lazima pia muirudishe.
Watoto wangu nikawaambia endeni mchukue chipo na mayai na mchukue soda ya 1 liter mkule. Kidogo kidogo ashanipigia simu huyo msichana akaniambia, amesema Sunday ukuja na watoto nataka kuwaona, sijui nataka muongee. Sikukata, nikamwambia sawa. Sunday nikaosha watu tukaenda huko kwake. Kufika huko huyo demo ananiambia eti George amesema atachukua Sizzla akae na yeye, sasa akae na huyu best yangu, akuwa akisomea huko, vitu atabaiwa zote, manguo nini na nini, hazitakuwa zikitoka huko, zitakuwa zikikaa kwa huyo dem. Sizzla akikuja kwangu, anakuja kwangu anavaa zile nguo ziko huku kwangu zimeraruka zimeisha, lakini zile anabaiwa na babake zikaage huko zisikuje huku kwangu, na atakuwa akisomea huko, na shopping yote inafanywa wapi, na anaandikiwa mpaka maid. Kaambia hivyo ndio mnataka. Mimi sikumwonyesha, nikamwambia ni sawa tu bora amanya, lakini najua kwa roho yangu siwe nifanye tu mnataka ni hivyo eh. Alisema hivyo ati atamwandikia maid akiwa hapa na atambaiaga vitu na zitakuwa zikitoka wapi. Anakuja saa ngapi? Mimi sijui atakuja saa ngapi, tumngoje. Kama tumemngojea ule dem alikuwa ametafutiwa na huyu dem Mkamba mwingine hapo hivyo, ashakuja na kakaa wapi? Akamwambia kwani George hakuji? Sasa ishafika saa 1 saa 2 inaelekea. Najua si bado tutakuja mpaka Huruma. Lakini tukienda anatuambia usitoke, wacha akuje. Kidogo kidogo ashaingia. Sasa yule dem amekuja sasa, huyu dem alitafutiwa, huyu dem pia amekombolewa nyumba ya 7K. Mimi nakaga nyumba ya 25 na nashindwa kulipa mpaka kusomesha watu. Na huyu dem ako na watoto sijui wawili ama watatu, na amekuja akakombolewa nyumba ya 7K na anafanywa shopping na watoto wanasomeshwa. Kuna mwingine pia alikuwa ako na msichana na kijana anaitwa Ann kama mimi mwenye sasa alipatana pale kwa massage. Alikuwa mtoto mkubwa anaitwa Njeri sijui na nini. Alipatana na msichana kama sijui ako class 4, amemsomesha huyo mtoto wake mpaka form 4 ndio wakuja kuachana. Huyo mwingine Mkamba pia amempata sina watoto wangapi amemsomeshea, sio alikuja kuachana. Sasa siku nilikuja kuwapatilia hivi ndio alikuwa amekaa kaa.
Ndio alikuja akafanya nini? Akaachana na huyo na akaachana na huyo mademu, hao wote tukakuwa sasa tume blacklistiwa. Hata sasa nikimpigia namba yake ya simu inaingiaga, lakini haiwezi, iko simu busy.
Haiwezi chukua. So in short, how are you surviving with your kids currently? Watoto wana survive?
Oh yes. Sasa siku ile ulikuja juzi nilikwambia sikuwa na rada, ukaniachia rada. Enyewe mimi huenda kuhustle na yenyewe naenda kwetu. Kuna siku namkaga na mguu poa, unaweza hustle, kuna siku hata upata na besi na kupatia kitu, kuna siku unaweza enda hata ukose. Kwa hivyo kuna saa hata wanalalaga na KDF. Mara mingi ni brother yangu na sister yangu, na pia mimi huona mimi nawasumbua sana sana, unaona. Kuna saa pia mimi nitaenda kwenda kupiga mahustling zangu na zikata kuiva na hivyo hivyo ndo tabidi tulale ama hivyo hivyo mpaka masomo unasikia kuna anaweza soma hii wiki, hii wiki ingine. Na hiyo kanju nataka kuwapeleka hiyo kanju, unaenda pale kanju unaambiwa ngiri 20, ngiri 10. Una hizo unashindikana na kosa za kukula, hii ngiri 10 itatoka wapi?
Kutoka wapi? Na wote wako shule lakini wasoma in and out, in and out, huh?
Wako shule lakini wako tu private. Tu private, mimi nasomeshaga tu private.
Maybe
Sasa sisi lako 6 angekosea kwa hata amefanya mpaka 7 mpaka hiyo 8, lakini amechelewa juu pia, yani sitaki mimi kumsomesha atakuwa hapa Kiamaiko, sitaki asome hiyo haraka haraka, unaona. Juu akimalizia hapa hata angekuwa ashamaliza, sasa ingekuwa ashaingilia. Unaona hapa Kiamaiko si mahali eti mtoto ako safe. Kwa hivyo mimi ningependa hata yani mimi omba Mungu kila siku, yani angenipatia tu do ama nipate do zangu. Walai tu mimi nitoke tu Kiamaiko, nione tu nimetoka tu Kiamaiko nimeenda na nisirudi Kayole, niende tu mahali pengine nikaanze tu maisha yangu na watoto wangu. Naweza furahi sana, lakini sio hapa hapa sikuagi niko. Kuna vile nimekula na shida na huyo mtoto, sitaka pia kuona ameingilia. Kwa hivyo hata pia mambo mimi hufanya, sitaki afike mahali apate nafanya hiyo mambo. Ningepata yani mtu ana biashara, nipate mwanaume kama huwa anasema atatusaidia, hata kama hata nioa, yani unaona, anifanyie tu kitu tafanya nitoke hapa na mtoto wangu asija kaharibikia hapa, nisija juu alikuwa wakukufia tu Kiamaiko, unaona. Kwa hivyo mimi ningependa hata kama nitoka hapa tu niende tu mahali pengine nipate hata mtu ataniwekea biashara, vyovyote yule mtu anaweza taka kunisaidia na kunisomeshea watoto as long in time. Sijui ni mguu ilifungwa, sijui ni mkono ilifungwa, sijui ni akili. Ninazungukaga najipata.
Unajipata hapa. Labda mtu akitaka kukupata na anataka kukusaidia, ni kazi gani unaweza fanya? Unaweza, mtu anasema anataka kufungulia kazi, anataka kusaidia watoto, nini unaweza fanya? Nini unatamani sana kufanya?
Mimi ile kazi mimi hupenda, wale mpenda hii kazi ya kuuza magodoro, mabrangeti, masufuria, hizi vitu za nyumba, unaona. Mathamos, masahani.
Wewe ni mwanabiashara?
Kidogo kidogo hivi tena mimi napenda hizi vitu za mjengo, unaona hii inaitwa welding.
Hizi simiti, welding. Okay. Na labda watoto unasema mtu akataka kusaidia, kuchukulia asomeshe.
Nikae tu nao lakini anisomeshe.
Wakusomeshe. That's amazing. And maybe namba yako ya simu, tupe namba yako ya simu.
0723 100 208.
Again?
0723 100 208.
Jina italeta nani?
Anjeri Ndura.
Anjeri Ndura. Labda kwa advice ya mwisho kwa wale ambao ni single mothers ama kwa wasichana ambao bado hawajapata watoto, nini unaweza advise?
Wajua kuna single mother, kuna watu wana bahati jua sasa kama huyo brother au mabeste zangu wamekuwa na bahati, sijui hiyo bahati unapata au maisha yako inaendelea poa, lakini yako ndio inadidimia. Kwa hivyo wewe mwenyewe ndio utakao uchague, ukitaka ujue kama urafiki ni rafiki wa kweli ama ni rafiki wa kukutumia. Wa kukutumia. Unaweza fikiria mtu ni rafiki ya kweli, lakini unajipata mahali nilijipa. Kwa hivyo pia wewe lazima ukuwe unajuana na Mungu wako. Juu kama sikujuana na Mungu wangu, enyewe mimi hata ningekuaga si huko.
Ungekuwa huko.
Singekuaga.
Na mimi naweza advice madem ambao wangali young bado wanaruka mara wako huko wanadanganywa na machali na maybe hawajui, nini unaweza waambia?
Si eti mtu ajuagi, lakini ni kitu ni kawaida. Unaile kudanganywa ni kawaida. Na kuna mtu pia kuna damu moto, mwingine tumwambie haezi sikia. Sasa kwambia mbona nimekaa na yeye au tu nimekaa nayo hiyo jeshi nime nini, lakini wapataga ile ni wakati inafika, juu hata wewe mwenyewe sikusema kwamba na mama yako na babako unaambiwa, lakini kuna inafikaga. Lakini kuna wale pia wako wanapenda mambo ya Mungu, naambiaga hapo alipo asitoke hapo, hao wakuruka njia, wacha waruke njia, lakini tena watajipata wamefanya nini? Umetulia na kenye utakuwa umepata kitakuwa kimekuumiza roho yako, unaona, na uliambiwa ukakosa kusikia. Kwa hivyo hata uambie mtu hawezi sikia, lazima apitie ndio asikie, ndio pia atanagadithi kama mimi.
Wow. Mama Sizzla, Sisi tunasema asante, tunasema shukran na Mungu atakuonekania, na pia kuwa careful na friends wako.
Karibuni.
Usiamini kila mtu.
Kaimie sasa, hiyo ndio ile kitu mimi hushindwa, unaona, hiyo ndio ile juu once nishapatana tu hivi, ukishaniambia shida zako, imagine nazibebaga kama zangu. Ndapika hata kama ni hiyo sufuria moja. Unaona sasa huko besi yangu nakwambia kwa huko, aliacha mtu wake hapa anaitwa Kariuki. Huyo Kariuki mimi nikiingia hapa kalikuwa ni katoto kadogo sana, nikatumelea tu kwa kabesi kangu. Kariuki nikawa nampenda naambia hivi na hivi na hivi. Na ni kweli huyo mtoto amekuja akatajirika. Huyo mtoto mpaka alikuwa milionea, lakini kwa sasa hivi Kariuki amekuwa mwenda wazimu. Mimi nilikuja nikampata mtoto anauza bangi nini nini, amekuja amedosika kidogo kidogo, sijui kumeendaje. Mtoto mwenyewe sasa yuko kiamaiko ni chizi. Huyu mtoto nikipatana naye mimi sikia roho yangu mpaka nasikia kulia. Nilipenda kumsaidia, nikamwambia mama yake akuje tujue vile tutasaidia huyo mtoto wake, amekataa. From millionaire to poor.
Kupua.
Analalaga mahali popote, anakuja ananiambia kuna wanaume wanataka kumshika kwa nguvu. Yaani kama ana chakula mpaka anambia kuja tulale hapa kwangu. Unajua pia sasa ameshakuwa wazimu, pia akilala kwa nyumba analala kwa nyumba, ni nyumba ni room moja, unaona, mimi na watoto wangu na yeye. Lakini talala kichokora huko kwa nyumba, mara napata mpaka amevaa nguo yangu.
Lakini bado uko na roho ya kusaidia.
Hata nipatane naye hata kama niko na 20 lazima nitamsaidia.
Utamsaidia. No.
Na mimi sikia vibaya sana nikijua yani.
Thank you. Thank you so much. For anybody who is watching our show today, mtu yote ambaye anakuwatch, na najua kwamba Mama Sizzla ni watu wengi sana nimepita hii mtaa wanakujua jinsi unasaidia ile kundi ya mkoko. Niliona juzi wanakurudisha shukran sana, umeshika wasichana kwa umoja. Nimeona wa advice jinsi wanaweza grow. Ni nakuombea kila laheri, na yeyote ambaye ataona hii show na ashikwe na roho ya kusaidia, nasema kwamba Mungu akusikie na Mungu akurudishie. Najua kwamba kuna wengi sana wanataka kusaidia. Hebu tupe namba tena tu mara ya mwisho.
0723 100 28.
Jina umesema ni nani?
Anjeri Ndura.
Anjeri Ndura. Thank you so much.
Na wakiweza wakuja wasaidia pia hiyo Kariuki.
Wakiweza kuja saidia Kariuki. I think we'll do story ya Kariuki also. We may want to look where venye anakaa, tutaangalia. Sawa sawa. Shukran na Mungu akubariki.
Sawa.